Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo tena kuendelea kujifunza neno lake. Ni kwa neema tumepata nafasi hii ambayo Mungu ametupa leo, na tunaendelea kujifunza somo letu lile ambalo tumeanza nalo. Leo ni sehemu yetu ya 9. Somo ambalo tumepewa ni kanuni za maisha ya ushindi. Na katika hizo kanuni ambazo tunafundishwa sasa hivi tunajifunza kanuni moja ambayo ni amani ya Kristo. Ndiyo ambayo tunajifunza sasa hivi, na tumeshajifunza sasa kwa sehemu 8 ambazo Mungu Roho Mtakatifu ametufafanulia nini maana ya amani ya Kristo, ametufundisha faida za amani ya Kristo, na maarifa hayo ambayo ametuwekea yanatupa sasa nafasi ya kwenda mbele zaidi, kujifunza ndani zaidi njia zinazoweza kutusaidia kupata amani ya Kristo. Basi kabla hatujaendelea mbele, hebu tuombe. Mungu uliye hai, tunakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa nafasi hii, asante kwa neema hii. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umetupa neema ya kupata nafasi ya kujifunza neno lako. Ni kwa neema yako tu, si kwa nguvu, si kwa akili zetu. Basi ninaomba Roho Mtakatifu kafungue macho yetu na masikio yetu ya ndani tunapoenda kusikia na kujifunza neno lako, likapate kibali, likapate nafasi katika mioyo yetu, ili likatusaidie kukua zaidi katika kukupenda wewe. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kuamini, amen. Amen. Na mtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii. Na katika somo hili Mungu Roho Mtakatifu ametupitisha hatua kwa hatua, na ni matumaini yangu kwamba kama umekuwa ukifuatilia umepata kitu ambacho Mungu alikikusudia katika maisha yako, katika maisha yako ya imani. Sasa leo tunaendelea kujifunza sehemu ya 9. Sehemu ya 9, na kabla hatujaanza kuangalia njia mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia kuipata amani ya Kristo, labda nikukumbushe tu kwamba tulijifunza amani ya Kristo ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, ambayo hiyo hali ya salama ndani ya moyo wa mtu inaleta utulivu katika maeneo matatu yanayomfanya mwanadamu, yaani katika roho, katika nafsi na katika mwili. Kwa hiyo utulivu huo unaotokana katika unaosababishwa na usalama ndani ya moyo unakuwa katika hizo sehemu tatu. Maana yake ukikosekana utulivu katika nafsi yako, ukakosekana utulivu katika mwili wako, ukakosekana utulivu katika roho yako, then maana yake ni kwamba moyo wako hauko salama. Na Mungu Roho Mtakatifu alitufundisha kwa kina na faida ambazo tunazipata tukiwa na hiyo amani ya Kristo, amani ya Kristo ndani ya moyo. Na ni muhimu sana, muhimu sana kufahamu kwamba huu usalama tunaozungumzia, hali ya salama tunayoizungumzia ni ndani ya moyo, ndani ya moyo wa mtu. Wakati tunaweka msingi tulijifunza katika Yohana 12, Yohana 14, samani, Yohana 14 mstari wa 27, Yohana 14 mstari wa 27, na neno la Mungu lilituonyesha kitu muhimu sana pale. Bwana Yesu alisema na wanafunzi wake, aliwaambia msifadhaike, msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amani ya Kristo imekusudiwa kwenda kuwasaidia wasifadhaike mioyoni mwao. Maana pale mwanzoni aliwaambia amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Kwa hiyo hiyo amani anayowapa, anayowaachia inawasaidia wasifadhaike, wasifadhaike katika mioyo yao. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni ile hali ya salama ndani ya moyo. Na Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataendelea kukufundisha zaidi tunapoendelea. Sasa leo tunatamani tuende mbele zaidi. Tuangalie njia ambazo zinatusaidia kuipata hii amani ya Kristo. Njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuipata amani ya Kristo. Kwa hiyo kama unaandika, chukua notebook yako sasa, chukua na Biblia yako sasa, ili tuende, kwa maana tutasoma mistari kadhaa ambayo itatusaidia kupata picha, kupata lile ambalo Mungu amelikusudia katika sehemu hii ya 9. Sasa tunapojifunza njia za kuipata amani ya Kristo, maana yake zipo njia nyingi. Zipo njia nyingi, na njia ya kwanza ambayo tunaenda kujifunza leo inasema kuipenda na kuishika sheria ya Mungu. Kuipenda na kuishika sheria ya Mungu, kwamba tunaweza kuipata amani ya Kristo tunapoipenda na tunapoishika sheria ya Mungu ama sheria ya Bwana. Ukifanya hivyo, Maana yake unaipata amani ya Kristo. Sasa ukisema namna hii katika kanisa la leo, huwa mara nyingi watu wanastuka kidogo, kwa sababu msingi tulio nao hasa baada ya wokovu wetu huu kwa njia ya neema, msingi tulio nao ni kwamba hatuko chini ya sheria. Ni kweli hatuko chini ya sheria, lakini hiyo haina maana kwamba sheria imeondolewa. Sheria ipo, na sheria ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana. Hatuko chini ya sheria katika kupata haki, lakini kuna mambo mengi ambayo sheria bado inatuelekeza. Ndio maana tunajifunza amri za Mungu. Amri za Mungu ziko ndani ya sheria ya Mungu. Sasa nini maana ya sheria? Nini maana ya sheria ya Mungu? Kwa sababu ili tuweze kuelewa hii sheria ya Mungu inatusaidiaje kuipata amani ya Kristo, lazima tuelewe nini maana ya sheria, nini maana ya sheria ya Mungu. Na neno la Mungu linatufundisha vizuri sana maana ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo kama unaiandika, basi andika maana hii ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametupa. Sheria ya Mungu ni maagizo ama maelekezo ya Mungu kwa watu wake. Ni maagizo au maelekezo ya Mungu kwa watu wake yanayowafundisha jinsi ya kuenenda, yanayowafundisha jinsi ya kuenenda katika mambo haya matano ambayo naenda kukutajia. Sheria ya Mungu inatufundisha namna ya kuenenda, ni maelekezo ya Mungu. Sheria ya Mungu ni maagizo ya Mungu ambayo yanatufundisha mambo matano haya ya msingi. Kwa hiyo andika haya mambo matano. La kwanza, haki na hukumu. Sheria ya Mungu inatufundisha habari ya haki na hukumu. Ya pili, inatufundisha rehema. Inatufundisha rehema, lakini pia inatufundisha adili. Inatufundisha adili. Ya nne, inatufundisha juu ya imani. Sheria ya Mungu inatufundisha juu ya imani, lakini pia ya tano inatufundisha juu ya amri za Mungu. Amri za Mungu ambazo zinatufundisha sasa kuhusu uhusiano wa Mungu na watu wake, yani uhusiano wetu sisi na Mungu. Ndicho kilichobebwa ndani ya sheria ya Mungu. Hayo mambo matano ni muhimu sana mtu wa Mungu kuyafahamu. Tumesema la kwanza, haki na hukumu, tumesema rehema, tumesema adili, tumesema imani na tumesema amri za Mungu. Hayo ukiyafahamu vizuri, ukayashika vizuri, ni lazima amani ya Kristo itakuwa ndani mwako. Maana ukiangalia hayo yamebeba maagizo na maelekezo ya namna gani tunapaswa kuenenda katika maisha yetu ya imani. Sasa hatutajifunza hivyo vipengele vyote vitano. Hatutaingia kwenye vyote vitano kwa sababu yamkini unavifahamu, unavielewa. Lakini nilichotamani hapo ukione ambacho ni muhimu pia tunapozungumzia habari ya amani ya Kristo ni habari ya adili. Tumesema adili ni kati ya maelekezo ambayo tumepewa ndani ya sheria ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa adili. Sasa adili ni nini? Inawezekana ni kitu kipya kwako na haufahamu maana ya adili. Adili ni nini? Andika haya, yatakusaidia. Adili ni ile hali ya kuwa na uelekevu wa moyo ama unyofu wa moyo. Yaani kuwa na uelekevu wa moyo ama unyofu wa moyo. Hiyo ni sifa mojawapo ya adili. Lakini pia adili ni ile hali ya kufanya haki pasipo upendeleo. Kufanya haki ama kufanya wema pasipo upendeleo. Sasa hapa ndio unaweza ukaanza kuona jinsi sheria ya Mungu ilivyo muhimu, kwa sababu inakufundisha wewe mtu wa Mungu uweze kufanya haki pasipo upendeleo, uweze kufanya haki ama kufanya wema pasipo upendeleo. Maana yake kila mtu utampa haki yake ama utamtendea sawa pasipo upendeleo. Lakini pia adili inatufundisha hali ya watu kuishi kwa usawa bila kubaguana. Ile hali ya kuishi kwa usawa bila kubaguana. Kuna wakati mwingine kunakuwa na changamoto kwa wapendwa, kwa sababu huyu ameokoka, unampa kipaumbele zaidi kuliko ambaye yamkini unahisi hajaokoka. Sasa ukiwa na adili maana yake kila mtu utahusiana naye sawa, hautabagua. Lakini pia adili inatufundisha utaratibu wa maisha unaozingatia sheria na kanuni za Mungu, unaozingatia sheria na kanuni za Mungu ambazo Mungu ameziweka. Tungekuwa tunataka tujifunze kwa ndani zaidi msingi huu wa maana ya sheria, maanake sasa tungezungumzia kwamba sheria inatokana na mamlaka iliyo juu, mamlaka yenye uweza zaidi ya huyu anayepewa hizo sheria kwa ajili ya kuzitekeleza. Lakini pia sheria haikupi nafasi ya kuhoji, haikupi nafasi ya kuchagua nini cha kufanya. Ukipewa hayo maagizo na maelekezo namna ya kuyatenda, inakupasa kuyatenda. Maana yake usipoyatenda umekiuka sheria.
Na unapokiuka sheria maana yake kuna hukumu iliyowekwa, na ndio maana sasa tuliposhindwa kuifuata sheria ndipo pale Bwana Yesu akaingia gharama ya kulipa hiyo gharama, ili sasa ile gharama tuliyokuwa tunatakiwa tuilipe kwa sababu ya kuto kuifuata sheria, Mungu akatupa maelekezo ya kuifuata sheria kwa njia ya neema kupitia Yesu Kristo ambaye alitufia pale msalabani. Sasa fungua Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 165. Zaburi ya 119 mstari wa 165. Neno la Mungu linasema hivi, wana amani nyingi. Twende taratibu hapo pamoja. Inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako. Anaposema waipendao sheria yako, maana yake wanaoipenda sheria ya Bwana ama wanaoipenda sheria ya Mungu. Sasa anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako. Alafu akasemaje? Wala hawana la kuwakwaza. Wala hawana la kuwakwaza. Sasa kuna mambo hapa amezungumzwa muhimu sana kuyaelewa. Anazungumzia kutokwazika, na kama unakumbuka wakati tunajifunza habari ya faida za kuwa na amani ya Kristo ndani mwetu, tulijifunza faida mojawapo ni kwamba amani ya Kristo inatusaidia kuzuia makwazo ama kuzuia tusikwazike. Maana yake ni kwamba tutakwazwa, lakini kwa sababu tuna amani ya Kristo ndani tutavuka, hatutakwazika. Na ndicho ambacho neno la Mungu linatuambia hapa. Anasema hivi, wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana ama sheria ya Mungu, na wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo mambo yote yatakayofanyika kwenye maisha yao hayataweza kuwakwaza kwa sababu wana hiyo amani ya Kristo. Sasa sikiliza, angalia, amesema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kiwango kile cha amani ya Kristo ndani yako kinategemea namna unavyoipenda na kuishika sheria ya Bwana. Kwa hiyo kwa kadri unavyoishika na kuipenda sheria ya Bwana, maana yake kiwango cha amani ya Kristo kinaongezeka ndani mwako. Kwa hiyo unaipata amani ya Kristo kwa kuipenda na kuishika sheria ya Bwana. Hebu sogea mbele kidogo. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 61. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 61. Neno la Mungu linasema hivi, mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana. Angalia, anasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Anasema mioyo yenu na iwe kamili. Anazungumzia ukamilifu wa moyo. Kama tungekuwa tunajifunza sifa za moyo wa mtu, sifa mojawapo ni ukamilifu, na hiyo mioyo inaitwa mikamilifu, ama moyo wako unakuwa mkamilifu pale unaposhika na kuzitenda sheria ama maagizo ama maelekezo ya Mungu, kwamba moyo wako unajaa maelekezo ya Mungu, moyo wako unajaa neno la Mungu. Yale maagizo na maelekezo ya Mungu yanapojaa ndani ya moyo wako, neno la Mungu linasema moyo huo ni mkamilifu. Moyo huo ni mkamilifu. Sasa hapa anasema hivi, mioyo yenu na iwe kamili. Mioyo yenu na iwe mikamilifu kwa Bwana. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake. Kwa hiyo kwa namna ya unavyoenenda na kuzishika amri zake, mioyo yetu inakuwa kamili. Isaya 48. Isaya 48 mstari wa 18. Isaya 48 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, laiti ungaisikiliza. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu, neno la Mungu linavyosema. Isaya 48 mstari wa 18 anasema, laiti ungaisikiliza amri yangu, laiti ungaisikiliza amri zangu, ndipo laiti ungasikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Kwa hiyo kwa kadri unavyoisikiliza na kuitenda, anasema amani yako ingalikuwa kama mto wa maji. Maana yake amani yake ingetiririka ndani ya moyo wako.
Kwa wingi sana. Lakini kigezo kinachopelekea hiyo amani yako iweze kutiririka, iwe nyingi kiasi hiko ndani mwako, iweze kububujika ndani mwako kama ilivyo mito ya maji, ameweka kigezo pale, anasema laiti kama ungaisikiliza amri yake, laiti kama ungesikiliza sheria yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kusikiliza na kuifuata sheria yake, amani yake ndiko itaongezeka na kububujika ndani mwako. Kinyume na hapo hauwezi kuwa na amani, na ndicho alichokuwa anasema. Wameikosa amani ndani ya mioyo yao kwa sababu moja, hawakusikiliza, hawakuishika, hawakuifuata sheria ya Bwana. Kwa hiyo amani yao haikuwa sawa, mioyo yao haikuwa salama, kwa sababu wameipoteza hiyo nafasi, kwa sababu hawakuishika na kuifuata sheria ya Bwana. Sasa kitu muhimu unachotakiwa kufahamu, mtu wa Mungu, kwamba kama amani ya Kristo inapatikana ama amani ya Bwana inapatikana kwa kuishika na kuipenda sheria ya Bwana. Kwa hiyo maana yake sheria ni muhimu katika maisha yetu. Si kwamba imefutwa, sheria ipo. Neno la Mungu liko wazi sana, sheria ipo. Bahati mbaya ni kwamba tumefikia katika hatua ya kudhani kwamba hatuko chini ya sheria, kwa hiyo misingi yote ya sheria tumeachana nayo. Lakini neno la Mungu liko wazi sana. Ukisoma katika Yeremia 31 mstari wa 33, hii itatusaidia kidogo kupata picha. Maneno haya yalisemwa siku nyingi sana kabla hata ya Bwana Yesu hajazaliwa katika hali ya mwili. Miaka mingi imepita, Mungu alizungumza na watu wake kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Angalia Yeremia 31 mstari wa 33. Yeremia 31 mstari wa 33. Hii kusaidia mtu wa Mungu kuweka msingi na kuipenda, kutafuta, kuifahamu sheria ya Bwana. Angalia neno la Mungu linasema hivi, bali agano hili, anasema bali agano hili nitakalofanya na nyumba ya Israel baada ya siku zile, asema Bwana. Anasema hivi, nitatia sheria yangu ndani yao. Anasema nitatia sheria yangu ndani yao. Anaposema ndani yao, maana yake ataiweka sheria yake ndani ya mioyo yetu. Kipindi hicho anachokizungumzia ni kipindi ambacho Bwana Yesu atakapokuja kulipa gharama ya dhambi zetu pale msalabani, atakapokuja kutusaidia kuhesabiwa haki kwa neema. Tutakapoweza kuhesabiwa haki kwa neema. Sasa angalia, anasema hivi, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kipindi anakizungumzia, sheria yake itakuwa ndani ya mioyo ya watu wake wanaoamini. Na ndio maana tunajifunza kwamba ukiishika hiyo sheria yake, maana yake utaweza kuwa na amani yake ndani mwako, kwa sababu ndani ya sheria yake amesema hivi, sheria hizo zikiandikwa ndani ya mioyo yetu. Anasema sheria hizo zikiwekwa ndani ya mioyo yetu. Angalia hapa amesema hivi, nami nitakuwa Mungu wao. Aha, anasema nao watakuwa watu wangu. Ukisogea mbele katika mstari wa 34, sogea mstari wa 34, utaona anasema hivi, wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Kwa nini? Sheria yake imeshaandikwa ndani ya mioyo yetu, sheria yake imeshawekwa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo haitafikia hatua ya kufundishana mjue Bwana, maana yake kila mmoja atamjua. Anasema kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa hiyo kipindi hicho anachokizungumzia ni kwamba ni kipindi ambacho sheria yake itaandikwa ndani ya mioyo ya watu wake. Sheria yake itakuwa ndani ya mioyo ya watu wake. Kwa hiyo maana yake sheria ipo, na mtu wa Mungu unatakiwa uishike na kuifahamu, ujifunze ndani ya sheria, kwa sababu kuna yale mambo matano tuliojifunza yako kwenye sheria. Tumejifunza haki na hukumu imo kwenye sheria, lakini pia sheria inatufundisha rehema, inatufundisha habari ya huruma, inatufundisha habari ya adili, inatufundisha imani. Sheria inatufundisha habari za amri za Mungu. Kwa hiyo kumbe sheria bado ipo na ina msingi muhimu sana katika imani yetu leo. Hebu sogea, fungua na mimi kitabu cha Waebrania 10. Waebrania 10, uone sasa maneno haya ambayo yalisemwa kipindi kile cha Yeremia, lakini yalizungumzwa tena, yaliandikwa tena. Neno la Mungu linasema hivi katika Waebrania 10 mstari wa 16 na 17.
Mstari wa 16 na 17, neno la Mungu linatueleza kwa habari ya kipindi ambacho tayari sasa tumeshakombolewa kwa damu ya thamani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo pale msalabani. Sasa angalia neno la Mungu linasema hivi: hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile. Maneno yale ambayo yalisemwa na Mungu kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Angalia anasema hivi: nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Katika Yeremia alituambia ataweka sheria yake ndani yetu. Aliposema ndani yetu, maana yake ataweka ndani ya mioyo yetu, ambayo katika Waebrania sasa inafafanuliwa vizuri. Anasema hivi, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Kama unakumbuka wakati tunaanza tunaweka msingi wa somo hili na tukajifunza kwamba ni kwa nini moyo, kwa sababu kumbuka tunasema amani ya Kristo ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu. Tukajifunza kwa nini moyo, tukasema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachofanya kazi tatu muhimu. Kama unakumbuka, tukasema kazi ya kwanza, moyo unamsaidia mtu wa Mungu kutengeneza mawazo. Tukasema kazi ya pili, moyo unamsaidia mtu wa Mungu kutunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Na kazi ya tatu, moyo unamsaidia mtu kunia na kukusudia kulifanya jambo fulani. Sasa ukiangalia hizo kazi za moyo tatu, ukarudi hapa katika neno la Mungu linavyosema katika Waebrania 10 mstari wa 16 na 17, ndio unaweza sasa ukapata picha sasa, ukapata picha vizuri. Anasema hivi, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Anasema hivi, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Maana yake ni kwamba kwa sababu moyo unaweza kutunza kumbukumbu, kwa hiyo atachukua sheria zake atazitunza ndani ya mioyo yetu. Lakini angalia kitu kingine muhimu sana anachosema. Anasema na katika nia zao nitaziandika. Anachotuambia ni nini? Anaposema katika nia zao, na ukikumbuka kazi ya moyo, kazi ya moyo ni kunia na kukusudia. Maana yake kabla ya kunia kwetu ataweka sheria zake. Kwa hiyo maamuzi yetu, mienendo yetu itabebwa ama itajengwa ndani ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi sana, liko wazi sana mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa anaposema ataziandika, maana yake kabla hujania, sheria ya Mungu inatakiwa ikusaidie. Kwa mfano, inawezekana mtu amekutenda ubaya, kabla haujania kulipiza kisasi, sheria ya Mungu itakusaidia kukumbuka kuna rehema. Kumbuka amri 10 za Mungu. Kuna rehema, kuna kumhurumia mtu, kuna kumsamehe mtu, kuna kutokumdhania mtu vibaya, kuna mambo mengi sana ambazo yamefungashwa ndani ya hiyo sheria. Sasa anasema itaandikwa katika nia zetu. Kwa hiyo kabla hujaamua kutenda, sheria ya Mungu itakusaidia kukwambia usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usimfanyie mtu kitu ambacho kile ambacho Mungu amekukataza ama amekuonya usifanye. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi, na ndivyo ambavyo tunatakiwa leo tuweze kuishika neno la Mungu. Mstari wa 17 anasema dhambi zao na uasi wao hata ukumbuka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sheria yake iko ndani ya mioyo yetu. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu ametufundisha haya ili yatusaidie sana katika maisha yetu, katika maisha yetu ya imani. Kumbuka tunaangalia njia mojawapo ya kuipata amani ya Kristo, na tumesema njia hii ni kuipenda na kuishika sheria ya Bwana. Hebu leo ngoja tuishie hapa, alafu tutaendelea sehemu ya 10, na njia hii tutaingia kwa ndani zaidi, ili Mungu Roho Mtakatifu atufundishe kwa nini ni muhimu kuifahamu na kuishika sheria ya Bwana, ili iweze kutusaidia kuishi maisha yanayomtukuza Mungu wetu. Mungu akubariki sana sana kwa kufuatilia kipindi hiki, akubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Hebu wafundishe na washirikishe wengine, ili sote basi tuweze kupata maarifa haya ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyapata. Basi tuombe. Mungu uliye hai, ninakutukuza sana kwa uaminifu wako. Sante kwa maana ni wewe unayetufundisha. Mungu Roho Mtakatifu, si kwa akili zetu, si kwa maarifa yetu, si kwa uweza wetu, bali ni kwa neema yako tu. Ninakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo umetufundisha siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Mungu Roho Mtakatifu, msaidie moyo wake ukawe na udongo mzuri unaoweza kupokea mbegu hii na ikazaa matunda, moja 100, moja 60, moja 30.
ikazae matunda sawasawa na kusudi lako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naenda kinyume kabisa na mipango ya adui ya kuharibu kusudi lako ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba amani yako e Bwana ikatawale ndani ya mtoto wako anayesikiliza somo hili. Yamkini kuna mahali amepita na ameipoteza amani yako na ameishi maisha ya kuhangaika, maana amani yako inatusaidia kuwa salama ndani yetu, lakini pia tuweze kuwa tuondokane na madhaifu na uharibifu ambao adui anaweza kuuachilia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaenda kufanya zaidi ya tunavyoomba na kutamani mbele zako. Asante Mungu wetu, ninakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Amen. Basi Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana. Tutaonana tena katika sehemu ya 10. Mungu akubariki.